Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Anaitwa Zuhura Othman. Huyo kuna mambo bana, ukijaribu kuyatafakari unakosa hata majibu. Ana miezi 10 tu kwenye game, lakini rekodi ambazo anaziweka siku hadi siku sio za kawaida. Jamani, huwezi amini leo hii ameweka rekodi nyingine tena ya kuwa msanii wa kwanza kutoka hapa East Africa au Afrika ya Mashariki kufikisha jumla ya watazamaji au views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Narudia tena rekodi ambayo ameiweka leo hii, ni msanii wa kwanza kutoka hapa East Africa wa kike kufikisha watazamaji au views milioni 100 jumla toto kwenye mtandao wa YouTube, rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na msanii yoyote yule kutoka hapa East Africa kwa upande wa wasanii wa kike. NANDY ukijaribu kuangalia ana jumla ya watazamaji au views milioni 91 kwenye mtandao wake wa YouTube, huku Zuchu ana miezi 10 tu tangu atoke kwenye game, lakini right now ana zaidi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube. Hebu tuache nongwa, makofi kwa Zuchu tafadhali. Mtu akifanya vizuri hatuna budi kumpongeza kwa kumpigia makofi. Nilikuwaga nawaambia kila siku kwamba huyu mtoto ni female version ya Diamond Platnumz, yani ni Diamond wa kike. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanafikiana na mimi, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wananipinga vikali. Sasa nadhani mtaendelea tu kukubaliana na mimi, yani kuna mambo lazima mtakubaliana na mimi kwa sababu mimi huwa najua which is which baada ya kuona mwelekeo wa msanii fulani. Zuchu nilimtazama tangu anatoka, lakini ukimtazama tu tangia utokaji wake unagundua kwamba kuna kitu ndani yake, ana kitu ndani yake ambacho sio cha kawaida, sio ambacho wasanii wengine wanacho. Na nadhani mashabiki wengi walikuwa wanamsubiria msanii wa kike kama huyu, wampe mahaba na mapenzi kama yote na wamsapoti kama hivi ambavyo wanamsapoti Zuchu. Ye pia hajachukulia poa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuweka rekodi hiyo. Amepost hiyo picha na kuandika, wow, leo hii mmenipa historia mpya ya kuwa mwanamke wa kwanza East Africa kufikisha watazamaji au viewers milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Is there a day when I will get used to this? Ni kama alikuwa anawauliza. This is more than a word. This is more than a trophy. Niseme nini tena? I love you 10 months in the game na mmenipa hii historia. You guys are everything. To my management, thank you for believing in me and pushing me to be the best version every day. Akaweka hashtag WCB for life, akawapa credit Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na Doris ambaye ni meneja wake, pamoja na Digital Department, Kim Kaindo pamoja na Bravista. My lovely mother official, Hadija Omar Kopa. So Zuchu bana ameweka rekodi hiyo ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kufikisha watazamaji au views milioni 100 jumla, yani toto, kwenye mtandao wa YouTube. Ukiangalia msanii mwenzake ambaye yuko chini ya uongozi wa WCB Wasafi, namzungumzia Queen Darleen, anasuasua, yeye ana milioni 15. Unaweza kuona. So tatizo sio kuwa WCB Wasafi, tatizo sio kwamba ni msanii kutoka Wasafi that's why anapewa support kubwa. Yeye anafanya kazi nzuri na zinapendwa na ametokea kupendwa na mashabiki wengi zaidi. In short, ni msanii ambaye amekuwa blessed na Mungu. Unajua kuna baadhi ya watu wanabarikiwa na Mungu, hata uhangaike vipi kuwashusha uwezi, so inabidi uwaache tu. Nadhani pia Zuchu ni miongoni mwa wasanii hao, na nimekuwa nikisema kila siku kwamba huyu ni female version ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema Middlesimba bana, hapana bana, ila as the day goes nadhani tutaaminiana tu.
Dar es Salaam sema yeah, yeah. Sema oh, oh. Sema yeah, yeah. Siwasikii, sema yeah, yeah. Sema oh, oh. Sema yeah, yeah. 1, 2, 3, let's go. Kwenye maji akapita, nikiguna utafika.
Na vya moyoni shauri utaki kabisa, eti uniache na Firauni na Musa. Nataka nisikie wanaume wako wapi? Hii ni nyimbo kwa ajili yenu nawaimbia. Wanaume peke yao. Wanaume mpo? Mimi nawaimbia nyinyi. Si mnajua niko single? One more time. One more time. Twende. Unywe maji kabisa. Nikiguna ushapita. Na gani hujaniita? Shauri utaki kabisa. Eti uniache na Firauni na Musa. Sema nikilala naota kama nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, unishikapo ndipo hapo. Mambo yako mahaba yako ndo maana natoroka. Wana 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 pale tulipokutana, namba kubadilishana, nafsi kukubaliana. Wanaume piga kelele, Temeke piga kelele. Sema ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe nikumbatie, na Temeke watuone wakahadithie, nitambulishe niringe niwavimbie. Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe nikumbatie, Watemeke watuone wakahadithie, nitambulishe niringe niwavimbie. Ukimkosea mpenzi wako unatakiwa umwambiaje? Sijasikia. Ukimkosea mpenzi wako unatakiwa umwambieje? Bado bwana. Unatakiwa umwambieje? Mimi sijasikia. Upande wao unatakiwa umwambieje? Ukuini kusokwisha, roho yanidadarika, nimeumbiwa makosa, moyo umekunja ndita, ngumu safari fanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe, alafu kajiveka mashati nikajiona midomie. Kweli mbaya halisi na wema akosie, upande huu nisamehe, imbeni.
Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.